Haleluya.
Amen.
Unajuaje Mungu
How do you know God is the true God?
ni Mungu wa kweli? Mungu wa kweli anatimiza neno lake.
The true God fulfills his word.
Anaitwa Mungu wa kweli
It's called the true God because his work
kwa sababu kazi yake ni kuliangalia neno lake
is to behold his word
apate kulitimiza.
and he might fulfill it.
Shetani anaitwa baba wa uongo
Satan is called the father of lies because
kwa sababu anatamka neno lake apate kulipindua.
he speaks his word so that he may turn it.
Yaani shetani haangalii hata neno lake alilosema.
I mean, Satan is not even looking at his word that he's spoken.
Mungu mbinguni analitazama neno lake.
God in heaven, he beholds his word.
Shetani kuzimu, popote alipo, haangaliagi neno lake, anaangalia uongo wake apate kuutimiza.
Satan in hell, wherever he is, is not looking at his word. He looks at his lies so that he may fulfill them.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana akamwambia Yeremia,
And the Lord told Jeremiah, what are you seeing?
unaona nini? Akasema, naona ufito wa mlozi.
I see the wood of almond.
Bwana akamwambia, umeona vema kabisa, kwa maana mimi Mungu sioni kitu kingine mbele yangu, sioni mtu yoyote mbele yangu, sioni chochote mbele yangu, nalitazama neno langu nipate kulitimiza.
And the Lord told him that you have seen it perfectly. For I, God, I don't see anything else before me. I don't see anyone else before me. I don't see anything before me. I behold my word so that I may complete it.
Kwa sababu Mungu ni kweli, akilisema neno anahakikisha analifuatilia kwamba limetimia.
Because God is truth. When he said the word, he makes sure he makes follow-ups until it's fulfilled.
Hello?
Amen.
Sasa nini kitafanya
Now, what will do Heavenly God
Mungu wa mbinguni alifuatilie neno lake
to make follow-up of his word in your life?
kwenye maisha yako? Kwamba leo nimeahidi kumponya huyu, nimeahidi kumuinua huyu, nimetamka hata kuwa mkia,
That today, I promise to heal her. I promise to lift him. I've declared they won't be tail.
na timizaje hili neno
Now am I fulfilling this word?
ili awe kichwa?
So that he may be heard.
Mimi nimeweka sahihi, Mungu anaangalia sahihi yako haioni.
I put a signature. And God is looking at your signature, doesn't see you.
Leo utaweka sahihi.
Today, you put a signature.
Amen.
Mungu akiiona sahihi atalitimiza.
When God sees your signature, he will
Amen.
Akiiona sahihi atakuponya.
fulfill it. When he sees your signature, he will heal you.
Akiiona sahihi atakufungua.
If he sees your signature, he will deliver you.